Naitwa Justin Mwamba, mwenyekiti wa mtaa wa Nkuyu, kata ya Iganzo, jiji la Mbeya. Kipekee naomba nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akipambana kwa namna moja au nyingine kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kwenye swala la elimu. Sisi katika shule hii ya Juhudi tumekuwa tumependelewa sana, hasa tumeletewa madarasa, tumejengewa madarasa, lakini kwa sasa siku ya leo tuna jambo la kipekee, tumepata madawati. Mara ya kwanza tulipewa madawati kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi madawati 50, na mara ya pili ambayo ndio siku ya leo tumepewa tena madawati 50. Hivyo basi tuishukuru ofisi ya mkurugenzi ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya, ambaye ni ndugu yetu Nchimbi, ametuletea madawati haya. Kiujumla wake sasa yako madawati 100. Kipekee nisisahau tena kupeleka shukrani zangu kwa mheshimiwa mbunge wetu. Mbunge amekuwa akifanya kazi vizuri sana na amesukuma kwa ukaribu sana mpaka tumepata haya madawati. Na zoezi hili najua ni zoezi endelevu. Sasa tumepata madawati haya 100, najua yapo mengine yanafuata 100. Pia tupongeze baraza la madiwani kupitia diwani wetu Daniel Mwanjoka wa kata ya Iganzo, naye amehusika sana kulisukuma jambo hili kupitia ofisi ya mkurugenzi na mpaka leo tumepata madawati haya.
J Mwandelile na afisa mtendaji wa mtaa Mwambenja, kata ya Iganzo. Nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Mwambenja kushukuru uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, hususan baraza madiwani, pili mkurugenzi, kwa kutupatia madawati haya madawati 50 ambayo ni mwendelezo wa madawati 50 mengine ambayo tulipata hapo awali. Vile vile kwa niaba ya uongozi wa mtaa wa Mwambenja nipende kushukuru sana uongozi wa shule hii ya Juhudi kwa jitihada zao za kufuatilia madawati haya. Nadhani suala la kupokea madawati kwetu sisi limetufurahisha sana kwa sababu upokezi wa madawati haya 50 yatasaidia sana kupunguza ile upungufu wa madawati ambayo tulionayo katika shule ya msingi ya Juhudi.
Jina naitwa Comrade Maximilian Vincent, ni katibu mwenye dhamana ya siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata Iganzo na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mjini. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hiki, Chama cha Mapinduzi, chama tawala taifa, kwa kuhakikisha kabisa kwamba sera ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, na tunawashukuru watendaji kazi wake ambao amewaamini, akiwepo Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji letu, kwa kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, iliyozungumzwa kwamba watoto wa maskini hususan wanaotoka mazingira magumu wanapata elimu bora, na sio kupata elimu bora tu, bali wanasoma katika mazingira yaliyokuwa bora. Na hilo tumeweza kuliona kwa macho kwamba majengo yamejengwa, na ukiangalia katika shule yetu ni majengo mengi yaliyojengwa, majengo ya kisasa kabisa, lakini bado mkurugenzi anaendelea kuhakikisha kwamba miundombinu kama madawati yanapatikana katika shule ili kusudi watoto waweze kusoma vizuri. Sisi kama CCM ni kumshukuru tu na kuendelea kuwatia moyo viongozi wetu waendelee kuhakikisha kwamba wanaisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na inatekeleza kama ambavyo inazungumza katika ilani hiyo ya mwaka 2020-2025. Yangu kama chama na msemaji wa chama katika kata hii, napeleka rai kwanza kwa mkuu na msimamizi wa shule hii kuhakikisha kwamba yeye pamoja na jopo zima la walimu wanasimamia miundombinu hii ambayo mheshimiwa anapigana kuhakikisha kabisa kwamba watoto wanasoma katika mazingira mazuri, inaimarika na inatunzwa kwa weledi. Tuendelee kuisimamia pale kunapotokea changamoto, basi tuirekebishe kusudi watoto wasio wa sasa hivi tu, hata kizazi kinachokuja basi wapate fursa kupitia ilani hii, kupitia miundombinu hii ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kuifanya kwa weledi wa hali ya juu.
Naitwa Ndendekise George Mwakagugu, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mwambenja kata ya Iganzo, lakini nimekaimu nafasi ya mheshimiwa diwani.
Daniel Mwanjoka kutokana na majukumu mbalimbali ya kiserikali. Leo hii kipekee tunamshukuru mkurugenzi wa jiji la Mbeya na safu yake nzima kwa kuweza kutuona. Kiukweli shule yetu ilikuwa na upungufu wa madawati mengi sana, lakini tumepokea awamu ya kwanza mkurugenzi katuletea madawati 50 na leo hii katuletea tena madawati 50 kwa sababu tuna wanafunzi wengi, karibia wanafunzi 2415. Ni wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hizi tuna madarasa ambayo yako wazi, lakini bado tunategemea jitihada za mkurugenzi kuendelea kupokea madawati mengine. Lakini tusiwe wachoyo wa fadhila kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu uteuzi wake ndio unaotuwekea wakurugenzi makini ambao wanakuja kutufanyia kazi nzuri. Mkurugenzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatufanyia kazi nzuri. Lakini pia tumshukuru mbunge wetu na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye amekuwa akitupambania huko. Kipekee kata hii tumekuwa tukipokea miradi mingi mingi mpaka tunashindwa namna ya kusema. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu kata yetu sasa tumeacha kuchangisha ile michango ambayo ilikuwa inaumiza wananchi. Kwa sasa tumekuwa tuna relax na wananchi, watoto wamekuwa wakisoma kwa uhuru na walimu wetu wamekuwa sasa wanaenjoy kwa sababu tulikuwa tunakimbizana kimbizana na wazazi. Sasa hizi hakuna mchango wowote, tunasubiria tu msaada wa serikali. Tumepewa madarasa mengi, tumejengewa kwenye kata yetu, lakini sisi shule yetu ya Juhudi tumejengewa madarasa mengi sana. Mungu wangu awabariki sana viongozi wetu, waendelee kuwa na afya njema ili waendelee kutufanyia mambo mengine.
Jina naitwa Josephat Mwaigaga, mwalimu mkuu shule ya msingi Juhudi. Shule yangu ya msingi Juhudi ilikuwa na changamoto nyingi na bado hazijaisha, hasa hasa kwenye miundombinu pamoja na vifaa kwa maana ya samani. Kabla hapo nilipata awamu ya kwanza ya madawati 50. Madawati haya yaletwa kupitia ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya, lakini hii pia ni awamu ya pili ambayo nimepata dawati hizi 50. Nilikuwa na changamoto ya dawati 284 na baada ya kupata zile dawati zikapunguza angalau ile changamoto. Nimepata dawati za leo zimefika dawati jumla 100 ambapo sasa zimepunguza hiyo changamoto. Na nilikuwa na shift kwa darasa la kwanza na la pili ambao walikuwa wanakuja asubuhi darasa la kwanza, la pili walikuwa wanakuja saa 4 ama saa 5 wanaingia wanaanza session ya kufundishwa darasani. Kwa maana hiyo sasa shift ya darasa la kwanza na la pili naenda kuivunja tayari. Maana yake kilichokuwa kinanisumbua sana ni upatikanaji wa madawati. Na ndo haya ambayo nimeyapata tayari kwa uokozi wa watoto wote kuonekana, kwanza kuonekana kuanzia saa 1 asubuhi kuanza vipindi vyao mpaka muda wa vipindi ambapo unaisha. Nishukuru sana serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya pili tena, kwa maana ya hili ambalo inaendelea kuikumbuka jamii zetu. Ni hali ambazo zipo katika ugumu, lakini kwa namna moja ama nyingine mnavyoendelea kutuokoa mnatusaidia kuonesha utendaji wetu wa kazi kuwa katika hali rafiki.
Kwa majina naitwa Lilian Noeli Mtewele, natokea katika shule ya msingi Juhudi. Asante serikali ya Tanzania. Pia tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madawati. Hapo mwanzo tulikuwa tunapitia changamoto, wanafunzi wengine tunakaa chini, muda mwingine tunakaa hadi watano, lakini sasa asante kwa kuwa mmetuletea madawati, tunatumai tutakuwa tunakaa bila kujibana. Asante pia tunamshukuru Samia, asante serikali.
Naitwa Isa Abdalla Zaolo. Ninaishukuru serikali kwa kutupa madawati haya waliotuletea. Kwa tunapata changamoto ya kukaa chini. Saizi hatuna changamoto ya kukaa chini. Tunamshukuru Rais na serikali, mbunge na mkurugenzi wa Mbeya. Asante.